Naitwa Niklaus Benedicto Mwasumbi. Pia niko katika maonyesho Nane Nane kwa ajili ya kuonyesha utalii wa mkoa wa Mbeya na vivutio vyake. Na katika banda letu tumeweza kumleta mnyama mmoja ambaye ni chatu, ambaye chatu wetu ana umri wa miaka 4, ambaye pia chakula chake anakula kuku, anakula sungura, anakula pia mbwa mdogo na vitu vingine, kwa sababu uwezo wake jinsi ya miaka yake 4 ndo anakula hivyo. Na pia kutokana na hivyo chatu huyu pia kadi anavyokuwa anakula na chakula chake kinakuwa ni kikubwa, sababu akiwa mdogo na vyakula vyake vinakuwa ni vidogo. Hivyo basi tunawashukuru watu wote, tunawakaribisha mje kupata elimu ya chatu, namna gani chatu anavyoishi na vyakula vyake na namna gani anavyokuwa ana survive, kwa sababu pia chatu porini anaweza akaishi miaka 10 na pia uraiani kufugwa pia anaweza akaishi miaka michache, kwa sababu yeye maisha yake pia ni ya porini. Na chatu pia yeye anataga mayai, azai kama binadamu, na ukizingatia chatu anataga mayai kuanzia 1 hadi 30 anataga hivyo. Alafu pia ana kucha mbili tumboni ambazo zinamsaidia yeye kujihimili katika vitu vyake. Na pia huyu pia chatu kwa vitu vingine, chatu anavyokuwa anawinda au anavyonanili namna gani ya kumkamata chatu. Unavyoanza kumkamata, unaanza kumkamata kichwa. Ukimshamkamata kichwa, target yote inapotea, lakini ukianza mkiani inakuwa ni shida. Na watu walikuwa wanazungumza kusema chatu ana msumari mkiani, lakini hivyo vitu sio. Lakini chatu ana mkia mwembamba sana, hivyo vinamsaidia yeye chatu kwa ajili ya ulinzi, kwa sababu kama akitaka kummeza kitu lazima anamvingilisha kwanza, then procedure zingine zinatokea hivyo. Pia chatu akishameza, yani mmeng'enyo wa chakula unachukua siku 5 hadi siku 7. Akishameza kitu hawezi akatembea hilo eneo. Ndiyo inatokeaga watu sehemu nyingine wanasema chatu amemua. Chatu hivi hivi hawezi kuamua mpaka ameze kitu, kwa sababu akishameza kitu hawezi akatembea hilo eneo. Hivyo basi tunawakaribisha wote, pia tunawashukuru wote, tunawashukuru sana wadau wetu wa blog Mbeya Yetu. Nashukuru kwa kufika katika banda yetu na Mungu awabariki sana. Na pia ambao wapo mbali tunaomba mfike katika banda letu ili muweze mkajionea mambo mengi mengi. Tunawashukuru sana.